Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyuso zote zina nuru ya Bwana Mtume Muhammad, watu wote wana furaha ya Bwana Mtume Muhammad. Leo tuko katika mawanda haya ya Mbweni kijijini kwa Khalifa Uthman, ambaye mwenzetu ni mwepesi, anahangaika halali kwa ajili ya kumtangaza Bwana Mtume Muhammad. Tunamwombea dua Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, amjalie baraka, na wazee wetu ambao Mbweni, kijana wenu huyu, nyie tunakuchukulieni dhurufu, kwa sababu yeye anatoka, basi mumuunge mkono. Saa nyingine huwaga analala hadi barabarani kutokana na usiku na kuwa tena umekwisha. Kwa hiyo tunamwombea dua, na inshallah siku moja moja wazee na nyie tokeni naye kijana wenu. Hadhara hizi zinapendeza kwa ajili watu wanatoka kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo leo tumepata bahati, vyombo viko live, ndugu zetu wa Zanzibar, Al Ameen TV, ikiwa mnaturushia hizi hadhara, tunawaomba tufuatilie hadhara, hata watu wa Zanzibar ambao mnaotuona, rafiki zetu ambao mko huko, angalieni matangazo yanakwenda live, na tutakutana huko Zanzibar katika kuja kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Sheikh Ramia, tumepokea ijaza ya matangazo ya huku, lakini namna yake siku moja basi tukae na wewe, hadhara ikiwa wapi wapi, tuwe pamoja, ili mradi tupate kuzoea zoea kule sehemu kama Matwaya wapi, tupate kusikia sikia zinavyotangazwa. Kwa hiyo tumepokea inshallah. Sheikh Ramia, na wewe utuombee dua, tuishike bendera hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja, tusiache inshallah.
Inshallah kesho Mwenyezi Mungu akipenda, hadhara zitakuwa takriban tatu. Hadhara ya kwanza itakuwa kule Msasani kwa Sharifu Abdul Hamid Khan baada salati al-maghrib pale nyumbani kwao. Kwa hiyo tunaalikwa watu wote tukamswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini shughuli ya pili itakuwa pale Magomeni Mwembe Chai kwa Darweshi Muhammad Dadi. Lakini shughuli ya tatu itakuwa pale Masjidi Kijitonyama Akachube kwa ndugu yetu Masudi Feruzi. Na shughuli nyingine kesho hiyo hiyo itakuwa Masjidi Hidaya Mwananyamala siku ya tarehe 29. Lakini tarehe 30 siku ya Jumatatu ni msikiti wa Makonde pale Kariakoo Masjid al-Aqsa. Lakini tarehe 1 hadhara ya kwanza itakuwa Kariakoo Shajaratul Janna. Shajaratul Janna iko mtaa wa Sukuma. Lakini hadhara ya pili itakuwa Zanzibar pale Masjid Nur Muhammad kwa Sheikh Uthman Maalim, nako siku ya Jumanne ataswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini tarehe 5 mwezi wa 10 hadhara itakuwa Zawiani Pande, ndio ijaza ishaanza Zawiani Pande siku ya tarehe 5 mwezi wa 10 tunaalikwa hadhara Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini tarehe 2 na 3 mwezi wa 10 ni Madrasatul Abbasia pale Kariakoo. Tarehe 9 na 10 Sheikh Wesu Ibn Mzee naye murabbi wetu mzee wetu, siku ya tarehe 9 kutakuwa na samai pale Madrasatul Khairia Alhasania. Na siku ya Alhamis tarehe 10 mwezi wa 10 ndio kilele cha maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale Khairia. Baada ya salati al-asr kutakuwa na zafa, na baada ya isha ndio kilele cha maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Madrasatul Khairia Alhasania. Lakini tarehe 19 mwezi wa 10 ndugu yetu Sheikh Hamis Shangwaru akishirikiana na ndugu yake Maulana Tahir, nao wanatualika hadhara Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale Kariakoo mtaa wa Sukuma. Ndugu yetu tunaye hapa Sheikh Changwaru. Na tarehe 19 hiyo hiyo Alhaji Mtanga naye anatualika hadhara Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale Kawe Tanganyika Packers. Lakini tarehe 24 mwezi wa 10 ndugu zetu wa Kunduchi Pwani chini ya khalifa wao Ustadh Muhammad Umar wakishirikiana na kina Doha, nao wanatualika hadhara pale Kunduchi Pwani Masjidul Kursiyu siku ya tarehe 24 ya mwezi Wa 10. Tarehe 25 ni Sheikh Muharram Mziwanda, na tarehe 25 hiyo Ridha. Tarehe 26 ya mwezi wa 10 ndugu zetu wa Ununio nao wanatualika hadhara Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yuko hapa Sheikh Mchangie na ujumbe wote wa Ununio wanatualika hadhara siku ya tarehe 26, na kule mjini tarehe 26 mwezi wa 10 hadhara itakuwa pale Jumuiya Kisumu, nao wanatualika hadhara. Na hadhara nyingine ni tarehe 27 ya mwezi wa 10, ndugu zetu wa Memon Jamaat, wanafunzi hawa wa Alhabib ya Said Hussein Badawi, yuko hapa Sheikh Ramadhan, nao wanatualika hadhara pale Kijitonyama Science siku ya tarehe 27 mwezi wa 10, na tarehe 27 hiyo hiyo mwezi wa 10 Sheikh Saadi kutoka pale Masjid Tauba Tegeta na Manga, naye anatualika hadhara Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khalifa, tunaomba tukomee hapo, matangazo yako mpaka Shaaban.